Tutajua Ruto ako na mpango gani. President William Ruto ameshapanga ni atatumia njia gani kuingia State House 2027. Hata Rigathi Gachagua asimame president, hata Sifuna asimame president, hata Matiang'i asimame president, William Ruto ndiye anaenda kushinda hizo kura.
Haleluya.
Kwa hivyo wale watu ambao wanasema sijui Gachagua akisimama, sijui nani akisimama, my friends, unapoteza wakati. Wacha nikwambie mtu kama nafurahianga sana nikiona James Orengo akipiga siasa, kwa sababu James Orengo tangu azaliwe mpaka sasa ako na miaka 80 hajawahi pigia president kura akapita. Ukitaka kujua mahali president anaenda kupoteza, angalia mahali Orengo wako, usihangaike sana.
Yeye na Kidero.
Angalia Orengo tangu azaliwe hajawahi apisha president, hajawahi hudhuria kiapo cha president.
Tindo wari kwano.
207.
So wakati tunaona Orengo ako katika mrengo fulani, tunajua kwamba hapa ndio watu mtu anaanguka. Orengo is a good lawyer wa kurepresent wale watu ambao wameanguka katika Supreme Court. Mr. Speaker, nikiangalia mtu ameuliza kwamba Waluhya na Wajaluo nani alituroga? Mimi nasema hakuna mtu ameturoga. Ile shida tuko nayo ni kwamba sisi ni vipofu, hatuangaliangi tujue kwamba hii ndio ushindi ama hii ndio barabara. Mr. Speaker, miaka 20 ambazo tumeongozwa na watu wa Central, watu wa Western tumeenda hasara mara 100.
Haleluya.
Hasara ya kwanza wakati Kibaki aliingia, aliangusha Pan Paper yetu. Webuye Pan Paper ilikuwa imeajiri watu 27,000. Huyu jamaa akaangusha hiyo Pan Paper. Wakaendelea wakaangusha sugarcane farming in Western Kenya. Hao watu wawili Kibaki na Uhuru Kenyatta. Sisi hatuoni. Wakati Ruto amerudi, amerudisha cane farming Western. Ruto ameleta ukulima wa kahawa. Ruto amerudisha ukulima wa mahindi venye ilikuwa. Mtu anakuja kuambia sema one term na kimbia unasema one term. Mimi sikatai vijana wetu wakina Edwin Sifuna wakipiga campaign na tusiwapinge. Na mimi nimefurahia sana Wajaluo siku hizi mambo ya mawe mliachana nayo.
Haleluya.
Wacheni hawa vijana watembee Kenya. Wacheni hawa vijana walikuwa wamefunikwa. Serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru ilikuwa imezuilia vijana. Si ati hawakuwa, walikuwepo. Wakati Ruto ameingia amewachilia. Wacheni hawa vijana wazunguke Kenya mzima. Wakishamaliza watarudi hapa mahali Ruto wako tu. Si ati kuna mahali pengine wataenda. Watarudi kufanya kazi na President William Ruto. Nikimalizia Mr. Speaker, ninataka kuaddress hii issue ambayo William Ruto ameweza kuchukua some part of ODM. Unajua mimi kuna kitu yenye mimi najua na mimi naelewa ya kwamba Ruto mwenyewe anajua kutafuta kura. Ruto hataki mtu kumtafutia kura. Hakuna kura Oburu anatafutia Ruto Nyanza. Ruto mwenyewe anaweza endea hiyo kura. Hakuna kura Sifuna anaweza tafutia Ruto Western. Ruto mwenyewe anaweza endea hiyo kura. Hakuna kura Gachagua anaweza tafutia Ruto Central. Ruto mwenyewe anaweza endea hiyo kura. Lakini kuna watu ambao wanakaa na President William Ruto very lazy. Hao watu walikuwa mizigo kwa Raila Odinga na Ruto alikuwa na mizigo yake bado. Hao watu wamerudi ni mzigo saa hii kwa William Ruto. Watu kama Gladys Wanga ndio wamekuja kuwa mzigo, walikuwa wanashikwa mikono. Wote wakina Oburu hao ni mizigo. Wanakaa tena Ruto awashike mkono waambie tutoke tuende tu campaign. Kama hamuwezi fanya kazi na William Ruto, kaeni nyumbani, Ruto mwenyewe atafanya kampeni yake apate kiti. Kwa sababu hao watu they are very lazy na wanataka wakule, at the end of the day wakule State House. Hao watu wanataka wasitembee, lakini waende kwa Ruto wakule. Na waambia 2027 mimi niko sure Ruto anaenda kushinda kura, lakini ile kikundi ambayo itafanya kazi na William Ruto ni hii kikundi ya Linda Mwananchi, kwa sababu hii Linda Mwananchi inajituma ile style Ruto huwa anapenda kujituma. Ruto huwa alikuwa anajituma penye hao wanajituma, na kuhakikishia 2027 utapata Sifuna kwa serikali, Babu Owino utamuona kwa serikali, kwa sababu hawa ndio watu wako active na siasa.
Haleluya.
Hizi mizigo ambao walikuwa wamezoea kubeba mkono, Raila anawashika mkono, sio tuende hapa, amewekwa serikali, na hao watu hawataki, hawaperform kwa ground.
Haleluya.
Ukienda katika maeneo bunge yao hakuna kazi inaendelea. Wenye wamewekwa wamepewa uwaziri hawafanyi kazi, lakini wanasema two term. Hatutaki two term ya mdomo, tunataka two term ambayo kila mwananchi akiangalia kwa ground ataona kwamba hawa ni watu wako ndani ya serikali wanafanya kazi. Asante sana.